Ibn Jauzi anamuhusia mtoto wake, ya bunai, mtoto wangu, wa mata sahati taqwa raaita kulla khair. So asikie, hii ndiyo ili neno amechukua Ashraf Abdul Maqsud akaweka kwenye mlango. Hii ni dalili kwamba wallahu aalam kwamba anawin unwani ya mlango sio ya mwandishi. Wa mata sahati taqwa raaita kulla khair. Sahih. Mwanangu, wakati wowote uchamungu wako utakuwa ni sahihi, utaona kila kheri mbele ya macho yako. La ilaha illallah. Lakini watukufu wa Islam, mara nyingi tunapenda kuambiana mche Allah, usikum bitaqwa, na kuhusieni kwa uchamungu. Uchamungu nini? Ni ametusaidia msafishaji wa kitabu akasema, lianna taqwa hiya al-amalu bi ta'ati llah. Uchamungu maana yake ni kufanya taa. Huo ndio uchamungu. Yaani ukitaka kumjua mcha Mungu, mtazame katika vitendo vyake, amali zake. Uchamungu sio ule wa kudai ewa na fulani ana uchamungu, ana uchamungu. Je, ana amali? Anafanya amali, anafanya aliyoagizwa na Allah. Na gisi unavyozidi kwenye amali ndivyo gisi unazidi katika uchamungu. Mtu mwenye anafanya mambo ya wajibu tu haiko sawa na mtu ambaye anafanya mambo ya wajibu na mambo ya sunani. Na ndio maana mtu atakayeingia peponi bila hesabu, bila adhabu, yeye hana noma, moja kwa moja mpaka peponi, ni yule mtu aliyehakikiwa na vitu hivi vinne, tutakuja kuvitaja hapo mbele. Ndio mtu mwenye ataingia peponi haraka kabisa, bila hesabu, bila adhabu, yeye anafufuka, hana stress. Unajua kuna watu wanakuwa na akili kwenye masomo, unasoma kuanzia gardienne, somo la zero mpaka university unamaliza, hujawahi kuduble hata mara moja, hujawahi kushindwa masomo hata mara moja. Yaani maana wewe masomo yako umesoma bila stress. Hao watu wako Sheikh, hao watu wapo Sheikh, haujawahi kushindwa hata mara moja. Ili Allah ameniruzuku kwenye masomo ya dini, bali hata nikishinda examen na pasi, walillahi alhamd. Na kuna watu wengine wameruzukiwa kwenye masomo ya kizungu, hakuwahi kushindwa hata mara moja. Lakini mimi hilo sikuruzukiwa kwenye masomo ya kizungu. Na wako watu ambao siku ya kiyama wataingia peponi bila stress. Allah tujalie miongoni mwao, amin. Lakini usikie hizi kondisio nne, shuruti nne ili uingie peponi bila stress. Sitakuja mbele. Akhrajahu al-Bayhaqi fi Zuhd عن عاصم الأحول قال وقعت الفتنة فقال طلق بن حبيب اتقوا الفتنة بالتقوى. Kuna wakati imetokea fitna, yani fitna ni kugombana, kutukanana, kuuana. Ilitokea wakati wa maswahaba kauana wao kwa wao, na leo pako fitna ya shabab, ya vijana wanapenda kubidiisha mashehe na kutukanana. Hii ni fitna. Sasa sikiliza dawa, utaiponaje? Eti ittaqul fitnata bittaqwa. Ukitaka kujikinga na fitna, jikinge kwa uchamungu. Uchamungu ni dawa ya kujikinga na fitna. Faqala Bakr ibn Abdillah, ajmil lana taqwa fi yasirin. Faqala, akamwambia unaweza kutukusanyia maana ya uchamungu kwenye maneno mafupi? Akasema attaqwa al'amalu bi ta'ati llahi ala nurin min Allahi rajaa rahmatillahi, rajaa rahmatillahi. Uchamungu ni kufanya taa za Allah kwa nuru kutoka kwa Allah, kwa kutaraji huruma wa Allah. Wattaqwa tarku maasi llahi ala nurin min Allahi makhafata adhabillah. Pia uchamungu ni kuacha maasi, ni kuacha kumwasi Allah kwa nuru, lakini unapata nuru kutoka kwa Allah kwa kuogopa adhabu ya Allah.
Ndio uchamungu Sheikh. Yaani uchamungu ni maneno mawili. Uchamungu ni maneno mawili. Kufanya alivyokuagiza Allah licha ya kutizama ili ni la lazima ili na sunna. Au si katika wao watu. Kuna wale watu ukiwaambia jambo la dini kwambia ni sunna au ni wajibu. Ukimwambia ni sunna maana yake umemwambia ni haramu. Uchamungu ni kufanya taa za Allah, kila kitu alichokuagiza Allah na mtume wake, bila kutizama hichi ni lazima au ni sunna, unafanya tu, na kuacha maasi makubwa na madogo. Usitizame ili kubwa lile dogo, wewe unaacha tu. Anaendelea anasema wataqwa manal ahli alhaq. Ucha Mungu ni jambo walilipata watu wa haki. Ukiwa unapendaga haki, Allah atakuruzuku ucha Mungu. Faqad akhraja al-Bayhaqi fi az-Zuhd an Abi al-Qasim an-Nasr Abadi qala at-taqwa manalu al-haq qala Allah. Ucha Mungu ni jambo ambalo afwan, ucha Mungu ni kuchukua haki. Yani maana hizi ni maana za ucha Mungu. Chukua maana ya ucha Mungu mbili. Ucha Mungu ni kumtii Allah. Ucha Mungu ni kuacha kumuasi Allah. Ucha Mungu ni kuchukua haki. Ukionaga mtu yuko tayari kuacha matamanio yake na kukumbatia haki, mshuhudie ucha Mungu. Yaani ukimwonaga mtu, chukua hii kaida, ukimwonaga mtu ni mwepesi kujirejea, hiyo ni dalili ya uchamungu wake. Ukiona mtu, yani ukitaka kujua dalili ya mcha Mungu, unamwambia bana, mnaikaa mnajadiliana jambo, wallahi nilikuwa nimekosea, najirejea, huyu ni mcha Mungu. Au nasikia mtu anakuja bana, nilikuwa nitoa fatwa kadhaa lakini nimeona sivyo, nilikuwa nimekosea, mcha Mungu. Au ukimwona mtu anataka kuomba msamaha, bana, samahani, nilikuwa nimekukosea, nisamehe, ni mcha Mungu. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, mtu mwenye kujirejea jirejea ni dalili ya uchamungu wake. Na ndio maana Allah akamsifu mtume wake Daud, innahu awwabun munib. Hata Ibrahim amesifu hivyo. Naam, Ibrahim au Daud hivyo, innahu awwabun munib, ni mtu mwenye kurejea rejea sana. Kwa mtu mwenye ana tabia kurejea rejea ni dalili ya uchamungu wake, na mtu mwenye ukakamavu ni dalili ya uchache wa imani yake. Allah anasema kwenye Qur'ani, ushahidi wa hilo, na hii ni faida jalila jadida, hii ni faida mpya kwangu. Kama uchamungu ni kujirejea na kukumbatia haki, hii ni faida mpya. Nilikuwa sijui katika maana za uchamungu hili, na ndio maana madarasa ni muhimu Sheikh. Madarasa usizani kama unafaidika tu wewe mwenye kukaa hapo misiketi, mimi nimemaliza yote. Niko nasoma na mimi. Ndio maana Allah kupeni thawabu nyinyi ambao mnafuata madarasa, maana mna sababu kuu na sisi kufaidika. Mfalme wa Saudia alitoa zawadi kwa Sheikh aliyefundisha vitabu vingi mamlaka, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri. Amefundisha vitabu visita, kutubu sita. Hivi vitabu visita: Sahih Bukhari, Muslim, Abu Daud, An-Nasai, At-Tirmidhi, Ibn Majah, kwenye miaka 25. Alipompa zawadi alimtuma Abdurrazzaq ndio kumchukulia Sheikh Abbad. Katika maneno alimwandikia ya kumshukuru mfalme, hapa ndio nilikuwa nakusudia.
Eh?
Akasema hivi vitabu kuvimaliza, namshukuru Allah kwanza, namshukuru Allah
Nitakufa sasa hivi.
kuona ameniwezesha, na pia nawashukuru wanafunzi waliokuwa wanahudhuria, walikuwa ni sababu kubwa ya mimi kuvimaliza.
Alhamdulillah. Ah, ah.
Kuna watu watukufu wa Kiislamu wamejaliwa kukaa kwa Sheikh Abbad, hivyo vitabu vyote visita. Subhanallah, ni faida iliyoje! Mimi nimejaliwa kuikaa kwenye Muslim na At-Tirmidhi na Ibn Majah, na wakati amerudi Sahih Bukhari milango ilikuwa ilipotea kwenye rekodi.
5 5.
Na hivi namuomba Allah aniwafikishe, kwa sababu rekodi niko nazo, darasa zote niko nazo, nifuate vitabu vyote vya kubakia. Subhanallah.
Yeah.
Kumbe na wewe unafuata madarasa ya mashehe. Naam, na mimi nafuata madarasa. Sheikh. Madarasa ni mpaka unapokufa. Sisi tuko na mwalimu ambaye alikuwa amesomea Sheikh Abbad.
CEO.
Alianza na Sheikh Abbad bado angalia kijana.
Nani?
Lakini hivi ashakuwa mtu mkubwa, mtu mzima.
Yeah.
Ameshakuwa Sheikh doktor, lakini bado anamsomea Sheikh Ahmad.
Wajuu, wakitaki maana tafiti.
Ndio walivyolelewa hawa ulama wa kule. Wanaendelea wanaheshimu walimu zao mpaka kufa. Hawatoki nyuma. Allah tuongoze na sisi.
Salam.
Maana sisi kidogo tu mtu akishapanda tu kidogo juu, mtu wa kwanza atamwanzia ni mwalimu wake. Ndio atamwanzia vituko na kumhujumu. Watukufu wa Kiislamu, hiyo ni katika uchamungu. Allah anatoa ushahidi wa hilo, anatoa ushahidi kwenye Qur'ani, la yanala Allaha luhumuha, la yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah tabaraka taala hatochukua hazitomfikia Allah, hafikiwi na nyama za vichinjwa vyenu wala damu za vichinjwa vyenu, walakin Allah kinachomfikia ni uchamungu kutoka kwenu. Huu ndio ushahidi kwamba attaqwa ni kuchukua haki. Maana uchamungu ni kuchukua haki, kuikumbatia haki hata kama imekhalifu unachokitamani. Hii mbona ingia kwenye mada? Inaingia Sheikh, kwa sababu wewe ulipokubali ile haki ya kuchinja kile kichinjwa, hata kikitaka kiwe kizuri aje, yule ambaye atakayekuja na kibaya lakini uchamungu amekushinda, basi huyo amechukua haki, kwa sababu wewe uko na mapesa yako mashaallah, kuchinja kila siku na chinja. Hiyo ya kuchinja siku ya Eid ni ziada tumeongeza, lakini akaja mtu hana uwezo, lakini akajikalifisha mpaka apate kile kichinjwa, akikuwa kizuri, maanake huyu alikumbatia haki ingawa iko kinyume na hali yake. Ndio maana ya haki. Watu wengi tunaacha haki kwa nini? Kwa sababu haki imeenda kinyume na matamanio yako, haki imeenda kinyume na hali yako, haki imeenda kinyume na watu wako unaowaheshimu na uamini. Ewa na hawa watu wangu na waheshimu na waamini wamesema hivi, ewa lakini haki ni hivi, unaiacha ile haki. Kuikumbatia ile haki ndio cha Mungu. Suratul Hajj aya 38. Msafishaji anaendelea na tusharehesha, anasema wattaqwa ma yahjizu almu'min min almaasi. Uchamungu pia ni kile kitu kinamzuia mtu kufanya maasi. Faqad akhraja al-Bayhaqi fi az-Zuhd, pia Imam al-Bayhaqi ameandika 910 an al-Hasan bin Ali rahimahullah, waqila lahu ma taqwa qala waqfuhu ala al-haram. Walimuuliza Hasan bin Ali uchamungu nini? Akasema ni mtu kusimama asifanye haramu. Qila mal wara, wakaambia sasa alwara, yani wara ni kujilinda, attaqwa ni kumcha Allah, alwara kujilinda kwa sababu ya Allah. Qala waqfuhu an shubha, kujilinda kwa sababu ya Allah ni kujiweka mbali na shubha na sehemu utazaniwa vibaya. Waqala taqwa ma hajazaka an almaasi, ucha Mungu ni kile kitu ambacho kimekuzia na maasi. Qala wasalahu ba'dhum ma taqwa qala raqibu almaula fi qulubi awliyaihi. Akaulizwa tena Al-Hasan bin Ali, uchamungu ni upi? Hasan bin Ali anaulizwa uchamungu ni upi, akasema ni kumchunga, yani kumzingatia Allah kama yuko pamoja nawe, lakini hilo linakuwa kwenye roho za wale ambao Allah tabaraka wa taala anawapenda. Kwa kifupi tu kwa Islam, Ibn Jauzi anamuhusia mtoto wake amche Allah. Hii nasaha watukufu wa Islam, watukufu wazazi hasa, tujitahidi watoto zetu wawe kwenye masikio yao walikuwa wanasikia neno hili sana. Kama kisi unalala kwenye khutba kila siku utasikia imamu anakosa kuwasia nasihi, ittaqullah usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah, bitaqwallah, na kuhusia nafsi yangu na nyinyi mcheni Allah. Hii nasaha ikithirishe kwa watoto zako. Mtoto anakuwa anajua Allah yupo, mtoto anakuwa anatamani pepo, mtoto anakuwa anaogopa moto. Hili litamjalia mtoto majanga fulani fulani ambayo yapo yaishi, majanga ya kushindana kwenye dunia yanaweza kaisha, majanga ya kukindana ya kulumbana kama yaisha yanaweza kapungua. Walmuttaqi la yurai alkhalq.
Ibn Jauzi anaendelea anasema mcha Mungu hakuwaji anajionyesha kwa watu, afanye kitu ili watu wamuone. Maana pale penye ukiwa chumbani ibada zako zinakuwa ni chache, unakuwa ni mvivu, lakini mbele ya macho unakuwa unashamiri. Jichunguze katika uchaji wako Allah. Wala yataarrad lima yu'dhi dinahu. Mcha Mungu huwa anajiweka mbali na vitu ambavyo vitauzi dini yake. Nimesema mtu kuingia peponi vigezo vinne, nikaahidi nitavizungumza. Ndio hivi. Allah tabaraka taala aliwagawa watu sempuli tatu watakapoingia peponi. Akasema faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Kuna watu wataingia peponi walikuwa wanasulumu nafsi zao. Muislamu lakini anafanya madhambi makubwa makubwa, anasali, huyo ataingia peponi kwanza, motoni kwanza. Faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasidun. Na kuna mtu mwingine amejilinda na madhambi makubwa, lakini anafanya madhambi madogo madogo, anafanya na anafanya wajibati, sunna anazipuuza, ataingia peponi lakini kwa usumbufu kidogo, kwanza atapita kwenye uwanja wa hisabu. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Na wengine wataingia peponi yani haraka, wao ndio wa kwanza, kana kwamba wamefungua milango ya pepo, milango ya pepo wanaifungua. Ndio wale walieleza vigezo vinne. Jambo la wajibu anafanya, akisikia Allah ameamrisha, yani manake yuko wa haraka sana, analipopia analiboresha. Hata pia la sunna, Sheikh, la sunna haliachi, na haramu kubwa anaiacha na haramu ndogo anaiacha. Na hawa kwa wazamani ni wengi, kwa waleo ni wadogo. Allah amehakikisha kwenye suratul Waqia, thullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin. Hawa ni wengi wa zamani, lakini wa leo ni wadogo, kwa sababu kwa leo kwanza, leo kujikinga na dhambi ndogo ni majanga, Sheikh. Chukua tu dhambi kwanza ndogo ya kumpa mkono mwanamke asiyekuwa halali yako, leo ni kama kushika mkaa wa moto, kusema ujiweze. Watu wanakushika mko mkaziaji. Kwanza hata familia inaweza kukutema kizubaa. Binamu anataka kukusalimia tu, ni haram. Mimi binamu yako, anakushangaa, mimi si dada yako, mimi si dada yako, wewe ni dada yangu wapi? Waman hafidha hudud Allah hafidhahu Allah, atakayehifadhi mipaka ya Allah, Allah atamuhifadhi. Iko anamwambia mtoto wake Ibn Jauzi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anamwambia mtoto wake, Mtume alimuhusia Ibn Abbas angali mdogo, alimwambia aje? Ya ghulam, ewe kijana, ewe kijana, ihfadhillah yahfadhk, ihfadhillah yahfadhk. Kijana alimuita ya ghulam, yani maana angali mdogo, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu amamaka, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Na kwenye upokezi tajidhu tujahaka, utamkuta mbele zako. Hivyo ndio kisi Mtume swalla salama anamuhusia kijana mdogo. Ndivyo kisi Mtume aliwalea vijana. Watoto wanakuwa wadogo, iko na walea wamuhifadhi Allah, Allah atawahifadhi. Ibn Jauzi rahimahullah katika chapa nyingine hii hadithi anasema hivi, katika chapa nyingine anasema eti tadabbartu hadha alhadith faadhashani wa kitu atwish. Allahu akbar. Hii hadithi nimekaa nikaizingatia ikanishangaza, nimekurubia kupaa juu, nimekurubia kuruka juu nilipoizingatia hadithi hii. Wallah sadaqa rahimahullah, wallahi ni kweli Sheikh amesema ukweli. Mimi mwenyewe hadithi iliponifikiaga mara kwanza nilikuwa niko Masomoni. Masomoni kule, yani ukitaka kuishi na stress, Warabuni wanapenda sana kuwapa watu stress. Yani panakuwa pako kila siku sheria mpya. Yani manake unakuwa na mpaka unaweza kuumwa pressure. Sheria mpya, mara mitihani inarushwa, mara inajongezwa, mara sijui nini, mara mnafungwa, mara mamnuu, mara mtafukuzwa, yani vitu viko vipya vipya sana. La siyama sisi tulikuwa tuko viongozi wa wanafunzi. Sasa wanafunzi wakifanya majanga yanatuvaa sisi. Nilipoipata hii hadithi roho ilifika natulia, kana kwamba hii hadithi ni dawa ya pressure. Mpaka Ashraf Abdul Maqsud anasema hii hadithi ni hadithi sahihi, aliandika Imamu Ahmad na Tirmidhi na akaisahisha Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahih wa huwa kama qala wa qad sahahahu al-Albani fi takhrij as-sunnah li ibn Abi Asim. Na Sheikh al-Albani akaisahisha akasema walil hadithi turuqun kathiratun, hadithi iko na njia nyingi. وقد أفرد الحافظ ابن رجب في شرح هذا الحديث مصنفا رائعا سماه، bali Ibn Rajab aliandika kitabu kimoja kikubwa anasharehesha hii hadithi tu, sina nacho, inshallah nitajitahidi kukichukua. Kinaitwa Nurul Iqtibas fi Mishkati Wasiyati Nabii sallallahu alayhi wasallam Ibn Abbas, nuru iliyonyofolewa katika utambi na taa la wasia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ibn Abbas. Ni hadithi adhim jiddan wallahi. Mpaka Ibn Jauzi baada ya kusema kama hadithi nilipoiona imetaka kuruka, akasema fawaasafa min aljahli bihadha alhadith wa qilla alfahm limaana, huzuni kubwa kwa mtu ambaye haijui hadithi na ameifahamu, yani iko na uchache wa fahamu katika hii hadithi. Mpaka mchapaji aliyesafisha kitabu anasema fa'alayka bimuraja'ati sharh hadha alhadith fa innahu tadammana wasaya 'azima wa qawaid kulliyya min ahami umuri ad-din wa ajalliha. Izingatie hii hadithi na sharhi yake, ni katika hadithi zimekusanya wasia kubwa na mifumo ya kukumba vitu vyote vya hii dini. Hadithi ya maajabu kweli. Kuna mtu anaandika ina page 150, kama anakusudia labda hichi cha Ibn Rajab sijui, au kama anakusudia hichi cha kwetu, sio hichi cha kwetu azifiki kwa, labda anakusudia cha Ibn Rajab. Hichi kitabu kabisa ni sina nacho wala nilikuwa sikijui, nimekijua kwenye darasa la leo. Acha nikinukuu kwanza kwenye daftari langu lenye viko na vitabu vya nitanunua nisisahau. Yani mimi sijajua sharhi yake hii hadithi. Abu Juma unasemaje? Acha nikufungulie kidogo. Naam, unasemaje Abu Juma?
Naam Sheikh, nasema kwa hicho kitabu kiko hicho cha Ibn Rajab alifanya sharhi hiyo hadithi tu hasa, kitabu kizima paji 150, alianza katika sanad yote, fawaid zinapatikana yake, ni sharhi ndefu kweli.
Allah.
Baadhi ya hadithi tatu alizichukua akazisherehesha hasa zote kwa pamoja, kila kimoja ilikuwa na kitabu chake, na hiyo iko muhimu hiyo hadithi.
Subhanallah. Subhan. Subhan. Na Ibn Rajab kuna tabia. Kuna vitabu kadhaa, yani unataka kitabu kizima ni hadithi fulani. Au hata ile hadithi ya Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba al-amal wa hubba man yuhibbuka wa hubba al-amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allah, nakuomba mapenzi yako na mapenzi ya wenye kukupenda na mapenzi ya vitendo ambavyo vitatukurubisha kwenye mapenzi yako. Kaandikia kitabu kizima. Hivi vitabu viwili kweli nitafanya juhudi, Allah niwafikishe kuvipata, nivisome kwa utulivu. Kwa hiyo tukufu Islam, hii hadithi ina haki tuinukuu kwanza yote, kwa sababu hapa Ibn Jauzi ameeleza kwa kifupi, tunukuu yote. Na barakallahu fik Aba Juma kwa kwa hiyo faida jalila. Hadithi yote ni hii, isikize. Yani hadithi ifungashe ni dawa ya pressure. Wale watu wanasema naumwa pressure, roho inataka kupasuka, chukua dawa. Ukwenda kutafuta dawa kwenye miti shamba, unaenda sijui hospitalini. Hii ndio dawa ya Mtume. Dawa ya pressure ni hiyo. Ihfadhillaha yahfadhk, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu amamak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Ta'arraf billahi fi raha ya'rifka fi shidda, ya'rifka fi shidda. Jitahidi umjue Allah kwenye maisha mazuri, uko katika uzuri, uko katika furaha, huna stress, huna matatizo, huna njaa maskini, uko na kazi, huna ugonjwa, uko na siha. Ndo hapo kuwa mcha Mungu. Mkumbuke sana Allah katika hiyo hali, sali sana. Wa'lam anna ma asabaka Allah, Allah, Allah. Hapa sasa Sheikh, hapa sasa ndipo pamene nimaliza hadithi. Siku nimeiona, nimehifadhi kama jinsi ninavyohifadhi jina langu, nikaiweka katika daftari langu la kuhifadhi hadithi. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak. Jua Ibn Abbas, lolote litakalo kupata haingewezekana lisikupate. Akbar, subhana. Lolote litakalo kupata haingewezekana lisikupate, lazima likupate. Kama kitu kisha kutokea, makadara, watu wa makadara mko wapi? Watu hawajafahamu makadara, wasikie vizuri. Kitu chochote ambacho kimekutokea kisha kutokea tayari kimetokea, kio kizuri, kio kibaya, kio cha kufurahisha, kio cha kuliza, kio cha kuchekesha, kio kibaya, kikikutokea tu, kisha kutokea, ujue kwamba la mahala, hamna ujanja, ni lazima kikutokee, kikishaandikwa. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na jambo ulilolikosa acha stress wewe, acha lawama, haungelipata hilo jambo. Ulikuwa unaandikiwa kwamba hutolipata. Wallahi, ukijua hadithi dunia inakuwa nyepesi. Wale wanasema dunia ni ngumu kweli, dunia ngumu, maisha dunia ni magumu, kazi, stress, wakati hamna, muda hamna. Ni kwa sababu huna hii hadithi. Mtu unahangaika, unatafuta maisha mpaka unaacha dini yako, mpaka huna wakati na Mola wako. Hii hadithi huna. Wa'lam anna al-khalaiqa law ijtama'u ala an yu'tuka shay'an lam yurid Allahu an yu'tiyaka lam yaqdiru alayhi. Hapa nilikuwa nachukua riwaya na naona kidogo riwaya hii inani iko na vitu vipya vipya hii. Nimechukua kwenye riwaya al-ahadith al-mukhtara al-mustakhraj min al-ahadith. Sawa, sio vibaya. Aliandika Tirmidhi, aliandika Ahmad na Ibn Majah na wengineo. Lakini mimi nachukua upokezi huyu wa al-ahadith al-mukhtara al-mustakhraj min al-ahadith. Na ajibu wallahi, mpaka Allah kuniangusha katika hichi kitabu. Ni kwa siku kipangilia chini, kwa nilichukua Tirmidhi, lakini Allah kaniangusha katika kitabu cha Diya ad-Din Abdul Wahid al-Maqdisi, Muhammad Abu Abdullah al-Maqdisi. Ndio Allah ameniangusha. Yani sikuweka hichi kitabu lakini kimejileta. Nimefinya Tirmidhi nikaona ni kumbe ni hichi. Kwa sababu hizi ziada haziko kwenye Tirmidhi. Kana kwamba hapa hii hadithi inashareheshwa wazi. Eti fahamu kwamba wanadamu wakikusanyika ili wakupe kitu ambacho Allah hajataka kukupa, hawawezi. Wanadamu waikae chini, wanataka kukupa kitu ambacho Allah hataki ukipate, Allah hajataka ukipate, hawawezi kukikupa. Wale watu wanahitaji kwa sababu ya makaratasi ya Ulaya, visa, wasikize vizuri hapa. Wale watu wanaumwa roho eti kwa sababu alikosa makaratasi, wasikize vizuri. Wale watu wanakubali kumwasi Allah kwa sababu ya dunia, wasikize vizuri. Kila kitu utakachokipata ni mpaka Allah atake upate. Wewe na Allah. Unaenda kwenye interview unasema uongo. Unatengeneza makaratasi ya uongo ili upate uende masomoni kusoma. Sawa, ni yako nzuri. Tafuta makaratasi mazuri wewe. Au yusrifu anka shay'an arada Allah an yusibaka bihi lam yaqdiru ala dhalika. Hiyo ni upokezi mwingine, lakini maana ni moja. Jua kwamba watu wakitaka kukuweka mbali na watu wakikaa wakakusanyika, usipate kitu ambacho Allah amekuandikia ukipate, hawatoweza. Unahangaika Sheikh, Unahangaika. Waache watu ikawe wakusanyike, bwana, hichi kitu nataka tukiziwie fulani asikipate. Au utakipata kama Allah anataka ukipate. Acha kuhangaika, wewe lilia, mlilie Mola. Unakubali kabisa kumfanya mtu rafiki kwenye maasi ili akusaidie kwenye jambo lako? Hapana Sheikh, mfanye Allah rafiki. Fa idha sa'alta fasalillah. Unaona gisi hadithi ilivyo hapa kidogo, yani haya maneno yako juu hapa katika huyu upokezi imekuja chini. Utakapotaka kuomba kitu muombe Allah. Ajibu gisi hichi kitabu nimekiingia sije. Ndio mara kwanza katika darasa zangu naleta hichi kitabu cha Diya al-Maqdisi. Sijui gisi mkono umeanguka katika hichi kitabu. Fa idha sa'alta fas'alillah. Kwa sababu haya mapokezi, kuna mapokezi haya kwenye Tirmidhi, najua sana kwa sababu nihifadhi kwenye Tirmidhi hadithi. Fa idha sa'alta fasalillah. Ukitaka kumuomba kitu yeyote muombe kwanza Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukitafuta usaidizi kwa Allah. Kwa Allah ndio sasa kumuomba. Sikatai kama unaweza kaenda kumuomba mtu bwana, unaweza mkanisaidia pesa kadhaa, sikatai. Lakini wa kwanza Allah. Tatizo letu sisi, mtu akiumwa magonjwa, ushaenda hospitali, ushamuomba Allah dua. Hili liko wapi Sheikh? Wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr. Haya haya kwenye Tirmidhi, haya haya kwenye Tirmidhi. Wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr. Jua kwamba nusra kila siku inakuwaga na subira. Yaani kwenye jambo lako ukitaka kulishinda wewe na subira. Usikurupuke, usina haraka, subra. Utalishinda vizuri Sheikh. Wa anna al-faraja ma'a al-karb. Faraja inakuja pamoja na matatizo. Ukipata matatizo ukatimba, ukavumilia, faraja inakuja. Wa anna ma'a al-usri yusra. Ugumu ukija wepesi uko njiani. Wa'lam anna al-qalama qad jara bima huwa kain. Jua kwamba kalamu imeshagamaliza. Kalamu ishagamaliza yale ambayo yatakayokuwa. Yaani kila kitu ambacho kinatokea duniani kalamu ishagaandika kamaliza. Araaitu, mmeona sasa Waislamu? Nimesema ukweli kama ni dawa ya pressure au nimesema uongo? Nimesema ukweli Sheikh. Acha nitizame kwanza kwa Tirmidhi, kuna maneno hayapo. Hii wa'lam anna al-qalam qad jara bima huwa kain, matamshi ni nyingine kwa Tirmidhi, sio haya matamshi. Matamshi yake ni rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. Rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. Jua kwamba kalamu zishagamaliza kuandika. Yani Allah tabaraka taala, kila mtu alimwekea kalamu yake akamwandikia mambo yake yote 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 yote. Kalamu ikaisha wino. Kalamu ishagaisha wino ikawekwa pembeni. Wa juffat, yani rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. Kila mtu ana kitabu chake. Hicho kitabu chako ni mfano tu. Kitabu chako umri wako wote kimeshaga andika kikaja mpaka kwenye paji ya mwisho, kishaga andika. Hakuna tena paji nyingine, hamna. Wala hakuna repesaje, hamna. Kalamu yako ishaga kauka, kitabu chako kishajaa. Watu wa makadara mko wapi? Sasa hakuna kitu kinaweza kubadilisha makadara, eh? Hakuna kitu dua inaweza kubadilisha makadara. Wewe daftari lako lishajaa. Hivi kweli mimi ningefanya shirki kweli Allah ndo ameniandikia? Sasa imeshaandikwa na kalamu ishajaa, isha wino umeisha, wino ushakuisha na kitabu kishajaa. Araituhum. Umeona kama hii hadithi ni dawa ya pressure. Watu unaikumbuka tu. Ukisikia pressure hapana, ikumbuke. Ukisikia tu stress, watu wanakuuzi, ikumbuke hadithi. Ihifadhi kwanza. Mimi nilikuwa nimehifadhi. Kila pakitokea jambo lipya naanza kwanza na ileta hadithi yote kichwani, naifanyia muraja. Stress zinakwisha. Wallahi nakwapia. Pima, mimi nimejaribu kaiona. Asante Aba Juma, nimeona umenitumia kitabu, nadhani kama itakuwa ni hichi cha Ibn Rajab. Yaani watukufu wa Islam, kuna wakati unapata vitabu mpaka unasema wallahi sina wakati wa kufanya mambo mengine, ya kusoma vitabu tu. Vitabu ni vingi. Leo unasikia mtu hana wakati wa kufanya wa kusikia darasa. Yuko katika mambo mengine. Tumalizie nasaha, sidhani kama tutaimaliza leo nasaha Ibn Jauzi, kwa sababu huku muhakiki wetu ambaye ni Ibn Abdul Hamid aliweka hashia ndefu kidogo. Aliweka hashia ndefu kidogo. Katika hii hadithi aliweka reference ndefu. Akasema hivi katika hadithi So katika hii tuendelee kwenye maneno ya Ibn Jauzi kidogo. Anasema wa'lam ya bunay, Ibn Jauzi anamuhusia mtoto wake, anasema wa'lam ya bunay anna Yunus alayhi salam lamma kanat dhakhiratuhu khairan naja biha min ash-shidda. Mnakumbuka nini nimesema katika hadithi? Mtume alimuhusia Ibn Abbas akamwambia mkumbuke Allah kwenye maisha yako mazuri, wallahi kwenye maisha yako mabaya atakukumbuka. Siku yoyote utatokewa na stress, Allah atakukumbuka haraka, au utangoja hata kumuomba dua. Yani maana yake ukiwa mathalan kwenye afya unamkumbuka sana Allah, basi jua siku ya ugonjwa hautangoja hata kumuomba dua. Ukiwa na mapato unakuwa unamkumbuka Allah, mcha Mungu. Mathalan watu wako Ulaya, mashaallah, ndio ucha Mungu na ukiwa Ulaya ndio ucha Mungu uzidi. Mimi niko napenda kuambia watu wa Ulaya hili neno, ukiwa Ulaya ndio ucha Mungu uzidi. Siku utakuwa haupo, basi ujue kwamba Allah atakusaidia. Ukiwa na kazi mkumbuke Allah, kwa mcha Mungu. Ukiwa na kazi, yani ibada yako iwe ziada, ucha Mungu wako uwe ziada, kwa sababu siku utakuwa huna kazi, Allah atakukumbuka haraka. Tatizo letu sisi tunapenda kumkumbuka Allah wakati wa matatizo, na ndio maana Allah akatutia lawama kwenye aya nyingi nyingi sana kwenye Qur'an, mpaka sijui hata nisome ya wapi niachie ya wapi. Sikia kwenye suratul Hajj, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, watu wako wanamwabudu Allah kwa kumtegeza. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Akipatwa na khair, akiwa kwenye maisha mazuri na nini, mashaallah, ewa na huyo anamsahau Allah, anaonekana kama ni mtanashati kabisa, lakini akiwa kwenye matatizo ndio anakuwa msikitini. Yani mtu anasali akiwa na njaa, subhana. Vile vile kama kuna wakati mtu akwaje na kuwasilisha, mtu akwaje na kutafuta, mtu akwaje na kupigia simu akusalimia, ukiwa tuanza kukusalimia uchukue kuna matatizo. Mtu mmoja ameniambia ile neno kanichekesha, akaniambia Sheikh, unanitafuta, najua kuna tatizo hapo. Maana unitafutaje Sheikh kama maskini, unataka nikutafute lakini sikutafute. Ndio hivyo watu wa leo wako hivyo. Unakutana mtu unataka muongee, muone mnatafutana lakini hakutafuti. Siku ya matatizo ndio tena kutafuta. Siku ya matatizo ndio anakutafuta. Subhanallah. Kwa hiyo kuna watu wako hivyo, anamtafuta Allah siku ya matatizo. La ilaha illallah. Ibn Jawzi anasema hivi, wa'lam ya bunayya, elewa mtoto wangu, ana Yunus alayhi salam lamma kanat dhakhiratuhu khairan naja biha min ash-shirk. Yunus wakati ambapo aliweka rimbikizo la khairi kwenye maisha yake mazuri, ameokolewa na Allah. Qala Allah subhana, Allah anasema falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Kama Yunus angekuwa mwenye kufanya tasbih, angebakia kwenye tumbo la nyangumi yule mpaka siku ya kufufuliwa. Maana angekufa shekh, angekufa. Sura Safat aya 143 mpaka 144. Maana Yunus katika maisha yake mazuri alikuwa ni mwenye kufanya tasbih, dhikri sana, kusali sana. Unaona sisi ama maisha yetu jinsi ilivyo, uko na uwezo ukiamka leo asubuhi ukakaa dakika 15 unafanya dhikri za asubuhi, ukaikaa jioni unafanya dhikri za jioni, ukasali sala ya usiku mashaallah raka 11, uko na uwezo, ukasali sala za sunna kabla ya baadia, ukasali sala za faradhi, ukasaumu, uko na uwezo. Haya mambo yafanye hivi, uko na uwezo hivi, uko vizuri, yafanye. Ndio si Yunus alifanya. Allah akamuokoa siku alimezwa na samaki. Yaani maana yake kumezwa na samaki hakuna mtu anapona shekh. Hivyo ukimezwa na mamba utapona? Ukivamiwa na simba unapona? Ikiwa kwamba katika hali yako nzuri uko unafanya dhikri, unamwabudu Allah, unapona. Wa amma Fir'aun falamma lam takun lahu dhakhira khair lam yajid fi shiddatihi makhlasan faqila lahu. Amma Fir'aun, kila kipindi alipokuwa hana rimbikizo lizuri kwenye maisha yake mazuri, hakupata cha kumwokoa alipomlilia Allah. Yunus alimlilia Allah kidogo tu alipokuwa kwenye matatizo, Allah akafika muokoa. Lakini Firauni akamlilia Allah kwenye matatizo hakumuokoa. Unajua kwa nini? Kwa sababu wakati maisha yake mazuri hakuwekaga, hakuwa kwenye akaunti, palikuwa pako vid akaunti ya yeye na Mola. Allah tusimulia anasema alana waqad asait. Firauni anamlilia Mungu, ameshaona kama mimi ni mkosefu, anamlilia Mungu. Ametubia Sheikh Allah, wewe unakubali tauba zote. Mimi natubia mimi. Sisi Allah alipomwambia Alana waqad asaita, hivi sasa ndio unatubia na wewe umeshafanya maasi. Unatubia hivi sasa bana, zamani ulipokuwa kwenye hali nzuri hukuweka hukufanya ibada. Suratu Yunus aya 91. Faj'al laka dhakhair khairin min taqwa tajid ta'thiraha, rimbikiza sasa mambo ya kheri utayakuta, utayapata taathiri zake. Wewe unafanya tu kheri, wewe fanya tu kheri, usijali, usingoje uone malipo, wewe fanya tu kheri, utaona malipo yake kadiri ya siku zinavyoenda. Waqad jaa fi alhadith, imekuja katika hadithi, ma min shabin ittaqa Allah fi shababih illa rafa'ahu Allah fi kibarihi, hakuna kijana yoyote atamcha Allah kwenye ujana wake isipokuwa Allah atamlinda kwenye uzee wake. Mmeona ile maneno napenda kuambieni, ukiwa kijana ukasoma somo za sunna kwenye uzee hutoumwa magonjwa ya uzee kutepeteshe. Ndio ya hadithi hii. Ingawa msafishaji anasema lam ajidu bihadha lafz, sijaipata katika haya matamshi, lakini chapa nyingine ya Sheikh Ashraf Abdul Maqsud anasema undhur raji hilyat al-awliya binahwihi. Kwenye Hilyatul Awliya ipo hadithi Hilyatul Awliya, Ibn Abu Imam Abu Nuaim kaweka hadithi ambazo si nzuri, zingine dhaifu, maudhu, hivi vitu kama hivyo. Na hii hadithi ingawa ni si sahihi, lakini maana yake ni sahihi, na ndio maana hata aliyechapa kitabu changu huko akasema eti nani Ibn Abdul Hamid anasema lam ajiduhu bihadha al-lafz wa yaqrubu min ma'nahu ma akhrajahu at-Tirmidhi. Asijaipata hii hadithi kwa hii maana, lakini inakurubia maana yake. Hadithi alipokea Tirmidhi an Anas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka Anas mtume anasema ma akrama shabab shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi. Eti kijana yoyote atayemkirimu mtu mkubwa kwa ukubwa wake na uzee wake, isipokuwa Allah atamletea mtu ambaye atamkirimu na yeye kwenye ukubwa wake na uzee wake. Maanake wazi kabisa hadithi zinawafikiana kwamba kwenye ujana wako ukimkirimu mwanadamu Allah atakuletea atakukirimu. Ukimfanyia wazazi wema Allah atakuletea watoto atakufanyia wema. Katika ushababu wako, katika ujana wako ukimchungilia Allah na wewe katika uzee wako atakuchungia. Inafikiana hadithi Ibn Abbas, mchunge Allah kwenye maisha yako mazuri, yani kwenye ujana maisha mazuri, ujana ni maisha mazuri, Allah atakukumbuka kwenye uzee. Kisha akasema watakallama alayhi shaykhuna fi tahqiqihi li Riyad as-Salihin lilimam an-Nawawi raqam Imam Sheikh wetu amezungumzia hadithi katika kitabu Riyad as-Salihin Imam Nawawi kwenye karatasi ya 359. Sijui anakusudia shekhe wake nani, kama anakusudia Sheikh Al-Albani, Allahu alam. Kwa kifupi, hadithi hizi zote mbili za chini ambazo ziko wazi sana zikiwa ni dhaifu, zimepewa support na hadithi ya Ibn Abbas iliyotangulia na hadithi tu nyingi. Kwenye maisha yako mazuri, ukiwa vizuri na Mola wako unajikurubisha sana, basi Allah kwenye maisha magumu atakukumbuka haraka. Wallahi sisi tushajaribu ya tukayaona, bali aya isha support hadithi. Aya ukisema hadithi ni dhaifu, aya falaula kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Kwa hiyo waqad qala Allah ta'ala, anatoa ushahidi mwingine. Allah anasema walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Alipokuwa kijana mbichi tukampa hikma na ilmu, hivyo ndio tunawalipa wenye kufanya ihsan. Maana yake mwanzo alifanya ihsan, ndio maana Allah kampa. Maana yake wewe jitahidi katika maisha yako mazuri, ufanye vizuri, Allah atakupa vitu vingi Sheikh. Allah atakupa vitu vya maajabu. Surah Yusuf aya 22. Maana yake Yusuf Allah alimpa hikma na elimu kwa sababu alikuwa ni mtoto mzuri, anasamea wenzake wanamfanyia majanga, mtoto iko na ihsan na wema, anawajali watu, mpaka alikubali kwenda kuishi kwa shangazi yake ili tu kumfurahisha shangazi, jambo ambalo watoto wengi walikuwa hawaliwezi. Anaacha familia yake, anamwacha mama yake, shangazi anamtaka ili ampe furaha. Na wewe jitahidi uwape watu furaha, utaona Allah atakufanyia. Waqala Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yusuf akaingizwa kwenye stress, akateswa miaka yote, lakini mwisho Allah akampa maisha mazuri, ufalme. Kisha Allah akajibu akasema, hakika mwenye kumcha Allah na kusubiria, basi Allah hapotezi ujira wa mtu mwenye kufanya uzuri. Allah hapotezi ujira wa mtu mwenye kufanya uzuri. Wa'lam anna awfa dhakhair ghaddu at-taraf an muharram. Tuishie darasa la leo hapa, tutaendelea kwenye darasa litakalokuja hapo. Wa'lam anna awfa dhakhair, ana darasa kusema rimbikizo lizuri ni lipi? Weka rimbikizo lizuri kwenye akaunti yako ya Mola, jitahidi uweke mazuri ambayo yatakusaidia baadaye. Kama jinsi duniani wewe unaweka hela kwenye benki ili ukitokea na tatizo zile hela zinakusaidia, na hivyo ndio Allah anataka. Na wewe weka kwenye akaunti ya amali yako ya kule mbinguni, weka vizuri, weka sadakati nyingi, weka sala nyingi, weka dhikri nyingi, weka saumu nyingi, weka somo ya Qur'ani vingi, wewe weka tu ibada, wewe limbikiza. Wakati wa matatizo zile zitakusaidia. Sasa ni zipi tutaweka? Sisi tumeshaashiria swala nini na nini, lakini Ibn Jauzi kuna zingine tataja. Usikose darasa litakalokuja. Tama alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljud. Wacha maswali matatu hivyo karibuni.